Na madhabahu ya neema. Unatazama Madhabahu ya Neema.
La mwisho ni kuidharau madhabahu. Ila tatu, kuidharau madhabahu.
Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake,
Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote.
na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani.
Amen.
Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta.
Amen.
Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mjini, mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani.
Binti Sauli,
Akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake.
mke wa Daudi huyu, Akamdharau moyoni mwake. Kilitokea nini baada ya kumdharau?
Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani,
Ndipo Daudi hajui kama mke wake amemchungulia dirishani akiwa kama hapa anacheza, alafu amemdharau. Daudi hajui. Anarudi nyumbani, twende,
awabarikie watu wa nyumbani mwake.
na mke wake akiwepo.
Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu
Akamwambia nini? Ehe. Baradhuli wapumbavu, wajinga.
baradhuli mmojawapo
Haya.
ajifunuavyo mwili wake mbele za watu asipokuwa na haya. Daudi akamwambia Mikali, nilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana. Kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe. Lakini kwa wale vijakazi ulionena kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake.
Amen. Amejazwa laana kwa kudharau madhabahu. Daudi hakumchezea mwanadamu. Haleluya. Daudi hakumchezea mwanadamu wote. Hakucheza kwa sababu ni mfalme. Alijua kwamba ufalme ule amepewa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo alicheza kwa nguvu zake zote. Mkewe alikuwa kwa nje, manake hakuwa ndani. Sikia wapendwa, hapa anazungumza kwa habari ya watu walioa au kuolewa, jinsi wanavyoleta ukaufu kwenye ndoa zao. Sikia, anasema huyu mwanamke alikuwa tasa kuanzia saa ile na hakuzaa tena mtoto. Kwa nini? Amemdharau masihi wa Bwana. Lakini wakati wa leo kanisa limefika hiyo hatua, watu kumsema vibaya mtumishi wa Mungu ni kawaida tu, yeah? Mke kumdharau mumewe kawaida tu, yeah? Mume kumdharau mkewe ni kawaida tu. Sikia wapendwa, iko njia moja. Ningeuliza, ungekuwa wewe unajua mkeo amekudharau hadharani mbele ya watu, ungefanya nini? Hapa ngumi zingetembea. Hapa ngumi meno yote yaishi, atajua vizuri kama mimi ni nani. Sikia nikwambie, hiyo sio njia. Ukiona mumeo anakusumbua, muombee. Muombee, hiyo ni roho. Ukiona mkeo anakusumbua, muombee, wala usiruhusu mashindano. Maana ukiruhusu mashindano, matokeo yake ndo haya, unaingiza laana ndani ya nyumba. Hapa mambo yenu yatasimama, mipango, kwa sababu ukishaanzisha vurugu, mipango yetu ifanye nini? Itasimama. Na huyo unayemdharau ni masihi wa Bwana. Unapoidharau madhabahu, unamdharau Mungu, unakausha baraka kwenye nyumba yenu. Mambo yenu mlipanga vizuri, na shangaa limekaa kushoto kulia. Acha pale mara ametokea mbwa mwitu, amelipiga teke.
Nikizungumza ni kwamba hiyo Hesabu 12:1-10 inazungumza kwa habari ya watu wawili. Mtu mmoja anaitwa Haruni na mtu mmoja anaitwa Miriam, yaani dada yake Musa. Hawa watu walikuwa wakimsengenya Musa. Kwa nini ameoa mwanamke wa Kimisri, mwanamke wa Kikushi, yaani mpagani? Kwamba huyo Mungu amesema na Musa tu, mbona hajasema na wao? Kauli zile Mungu zilimkwaza, akawakusanya wote wawili pamoja na Musa, akamwambia sasa njooni hapa. Akamwambia kwa nini mnamsema nani mtumishi wangu vibaya? Kama ninyi mngekuwa manabii nisingesema na ninyi. Sikia wapendwa. Lakini na hapa naongea kwa ufupi. Kilichotokea ni kwamba Mungu akampiga Miriam ukoma. Akampiga Miriam ukoma. Akamtia ukaufu. Akambebesha laana. Akambebesha balaa. Mwili mzima akawa mweupe. Akatengwa na jamii. Kwa nini? Amenong'ona habari za ubaya kwa habari ya madhabahu. Ameruhusu laana kuingia ndani ya maisha yake. Sikia, tunajua tu anaweza kuonekana ni mpole, tunasema naye kawaida. Sikia nikwambie, wako watu wamesababisha huduma za watu zimeshindwa kuendelea makanisani kwa sababu za kushindwa kuheshimu madhabahu. Madhabahu si ya kuifikia tu kirahisi rahisi na kusema nayo vitu unavyofikiri kibinadamu. Nifikiri kundi kama lote hili hivi namna hii, halafu kila kakosa kakitokea wewe ndio umekuwa msemaji wake. Sikia, hivi nikuulize, mimi katika kusimama huku nina mapungufu yapo, nisipoelekezwa nitabadilikaje? Mungu amenisimamisha hapa ili nifundishwe. Kuna mapungufu nitaonyesha nikiwa hapa, nataka nifundishwe, lakini sio kuwekwa pembeni. Maana nikiwekwa pembeni kusudi la Mungu litatimiaje? Na ni nani ajuaye kwamba nimesimama hapa Mungu ana jambo gani na mimi? Nani anajua? Sikia, wako watu wamejibebesha ukaufu wa namna hii, kwa maana Mungu amechukizwa na watu kama hao. Maana wamesimama kama ukuta, wenyewe hawaendelei, lakini wamesimama kama ukuta kuzuia kusudi la Mungu lisiinuke. Hao wote wamekaa hivi. Mungu ana jambo na watu hao. Kila mtu hapa Mungu ana kusudi naye, wala hakuna ajuaye hapa. Tunachohitaji ni kutiana moyo na sio kusimama kama ukuta kwamba huyu hawezi, huyu vile na vile. Ni nani ajuaye? Kwani nani aliyeleta? Kuna mtu anajua? Huyu mimi nimemuona hapa sasa. Ni nani aliyemleta? Ninajua. Kwani yeye anajua mimi? Tunapaswa kubebana na sio kubezana bezana. Tunajibebesha laana, maana unayemzuia ndio kusudi la Mungu. Ameletwa hapo ili wewe ndio umsahishe makosa unayoona hayo, wewe ndio umsahishe na sio kumfungia. Tunajibebesha laana. Na ile Samueli wa pili anazungumza kwa habari ya sadaka, watu wanaochezea sadaka za madhabahuni. Anazungumza kwa habari ya wana wa Eli wanaochezea sadaka za madhabahuni. Yaani hizi sadaka tulizozitoa hapa, kuna michango mbalimbali kama hizi, unaona kazi zinaendelea hapa, lakini watu wanachezea. Angalia ulivyopewa dhamana ya kutunza sadaka, ziko salama kiwango gani? Wakati mwingine upo kwenye idara huko, ni kiongozi wa idara, ni mzee, ni shemasi, umepewa jukumu la kutunza sadaka. Watu hawa wametoa sadaka kutoka kwenye mazingira magumu sana, lakini wewe unazitunzaje?
Unatazama EAGT Mashujaa Media.